Hii issue ya kucheza home and away finali katika hali ya kawaida, unajua home advantage bado ina nguvu.
Ndio.
Sasa kwanza kufungwa ukiwa ugenini sio story, hasa kama wewe ndo utaanza ukiwa mgeni. Yaani kufungwa mechi ya kwanza isiwe kesi. Watu wamefungwa mechi za kwanza kwenye fainali wakiwa wageni, lakini bado wakaishia kutoa taji. Ila hakikisha hufungwi magoli mengi, then hakikisha unapata bao walau moja.
Ndio.
Yaani hakikisha walau una wewe wavu unautikisa.
Goli la ugenini unalo.
Fair enough, mechi ya kwanza fainali nimekuwa mgeni kwako, nimepoteza. Tunajua faida ya kucheza nyumbani kwenye mpira wa Afrika. Usitiwe nyingi, then na wewe una kimtaji chako, alafu tuende kwako sasa.
Yeah.
Mapinduzi yashafanyika sana kwenye mpira wa Afrika kwa design hiyo. Kwa hiyo na najua Simba anaanza ugenini, simaanishi necessarily kwamba lazima iwe hivyo, lakini fair enough ikitokea kwa Berkane. Berkane wako very strong wale jamaa, lazima tuseme ukweli, lakini mwisho wa siku usiondoke na kapu basi. Alafu pia na wewe hakikisha walau Munir naye anaokota walau goli moja mbili, ni siku nzuri kwenu. Alafu turudi sasa kwa Mkapa, nafikiri hata anticipation ya mashabiki, makocha, wachezaji inakuwa kubwa, wakiamini kwamba pengine mguu mmoja tayari unaweza ukawa umefanya kitu. Kwa hiyo
Hata sare zenyewe pia inabidi ziwe kuna muktadha. Mtu anasemaga tu sare, of course kuna utofauti. Watu mara nyingi huwa wanaichukuliaga pia hata suluhu ni matokeo mazuri ukienda ugenini. Niwakumbushe tu jamani, bila bila ugenini umeipata bila bila sio nzuri pia.
Nzuri. Especially Afrika, michuano ya CAF.
Yani sio watu wanaweza kahisi pata bila bila fresh kabisa kwenye aise, bila bila mbaya kweli, yani watu tu hawajui.
Na msimu huu tumeshaiona imewadhibu watu.
Kwani Al Ahly si alienda Afrika Kusini akapata bila bila Mamelodi?
Yeah.
Kilichotokea pale Cairo, anaongoza moja, kila mtu anajua fresh, limesawazishwa tu tayari kimemkuta.
Moja moja. Shughuli imeisha. No.
Kwa hata bila bila pia ugenini nayo sio nzuri, kwa sababu ukirudi nyumbani pia unacheza kwamba ni mguu mmoja unakanyaga mwingine ukanyagi, kwa sababu mtu akiweka wewe inabidi ufunge mawili.
Goli la ugenini.